Nyota wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ametengeneza headlines usiku wa jana kuhusiana na vitu ambavyo alishare kupitia Insta story yake. Harmonize mara ya kwanza alishare kuhusiana na yeye kutaka mpambano wa ngumi dhidi ya mabondia wa hapa Tanzania. Moja kati ya mabondia ambao wameitikia wito huo ni pamoja na bondia Twaha Kiduku, bendera chuma, mlingoti chuma kutoka pale mji Kasoro, nazungumzia Morogoro. Sasa mara baada ya story ile kwenda viral, pia Harmonize alikuja na swala jingine pia la kuandaa fungu kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza. Story zote hizo hapo zimemake headline siku ya jana. Sasa moja kati ya watu ambao siku hizi wamekuwa ni mahasimu wa Harmonize ni pamoja na H Baba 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 mtoto wa Mwanza huyo hapo. Mwanetu mwanzoni alikuwa karibu sana na Harmonize, baadaye walikuja wakakosana, na nowadays tunashuhudia kwamba hawaelewani kabisa, na kitu kikubwa ambacho kinawafanya wasielewane ni madai ya kwamba H Baba anadai kuwa Harmonize alimdhulumu pesa zake. Kwa hiyo huwa mara nyingi sana analalamikia hilo swala na kusema kwamba inambidi amlipe ndipo mambo yaweze kuisha. Sasa wakati H Baba pia anapiga story na media fulani hivi huko jijini Dar, amefunguka kuhusiana na madai ya Harmonize kutaka kuandaa mfuko maalum wa kuwasaidia watu wasiojiweza. Ametoa ushauri kwa Harmonize. H Baba anamwambia Harmonize kwamba kabla ya kuanza kuwasaidia watu inabidi aombe msamaha kwanza kwa watu wale wote ambao alishawahi kuwakosea. Katika funga hii ya Ramadhan kabla haijaisha inabidi ajitafakari, alafu adai zaidi msamaha wale watu ambao alishawahi kuwakosea. Msikilize hapo H Baba akifunguka kuhusiana na swala hilo.
Omba msamaha kwa uliowakosea kwanza. Jaribu kukaa chini, omba msamaha kwa uliowakosea. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, usitake kudili na vitu vya uongo, kuwaaminisha watu uongo. Dili kwanza kwenye kitu cha kuweka usawa kwa watu ambao wana chozi lako hapa.
Tumeona amefanya hivyo kwa Diamond.
Haujanielewa? Weka kwenye yeye hajawahi kumsababisha Diamond amfikirie yeye. Yeye alimkosea Diamond, lishapita, Diamond hana time. Yeye kuna watu kawakosea ni wengi. Arudi nyuma kwanza, kila mmoja ampigie simu amwombe msamaha.
Wale aliowakosea.
Wote aliowakosea, kwa sababu ni wengi. Ndio maana nimekwambia hivi, usikimbilie ili kuaminisha Watanzania kitu ambacho ni cha uongo. Nenda kwanza kwenye usawa. Mpigie DJ7 muombe msamaha kwamba niko na demu wako wa zamani, lakini naomba msamaha kwa sababu ya moja. Ndio uhalisia jinsi ulivyo. H Baba unanidai, lakini naomba msamaha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani usinikunjie. Naomba unifungulie moyo wako ili funga yangu iende sawa. Usikimbilie kwenye kuzungumza kitu ambacho si nataka usaidie. Usaidie kitu gani? Watu wanasaidia kwa vitendo. Usiongee nataka kusaidia. Mimi leo nimekwambia njoo tumpe jamaa sasa nani baskeli.
Kabisa.
Unarudisha kwenye jamii, sio mpaka uongee. Nenda kafanye kitendo afu ndio uzungumze.
Lakini pia H Baba mara baada ya kuulizwa kuhusiana na Harmonize kutaka mpambano na mabondia, kitu ambacho amefunguka ni kwamba kwa yeye jinsi anavyomjua Harmonize ni mtu ambaye hajui kupigana. Kwa hiyo at least kama anataka kupigana kabla hajaenda kwa mabondia ni vema zaidi angeanza na Harmorapa. Kwa sababu H Baba yeye anaamini kwamba hata kwa Harmorapa pia Harmonize anaweza kakaa. Lakini pia akamshauri na kusema kwamba asije akaona kwa sababu siku ile alimchenchia Baba Levo na Baba Levo akaamua kumwacha, basi ajione ni bondia na anaweza boxer na kickboxer na vitu vingine kama hivyo hapo. Ni vitu ambavyo haviwezi. H Baba pia amefunguka hapo. Kwa hichi ambacho amefunguka H Baba, nini maoni yako? Niandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOTENT ya VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion ambayo inapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Nyadundo, kwenda gym kunyanyua vyuma usifikiri ndio kucheza boxer au kickboxer au kung fu au kitu chochote unachokijua wewe. Boxer iheshimu.
Na nataka mtu mwenye mkanda wake kabisa.
Heshimu. Hajui kupigana, sasa atapigana nani?
Hataki wa kawaida.
Hajui kupigana, anapigana nani? Cha kwanza kama anaomba, mimi ni mshauri aanze na Harmorapa kwanza.
Kama
Yeye kasema anaomba, anajua. Sisi hapa, mimi kama mzee wa fact nampa Harmorapa kwanza. Akimpiga Harmorapa ndio nitaangalia nimpe nani. Atapigwa hata na Harmorapa. Hajui kupigana jamani. Unajua yule juzi alivyomkaba vile Baba Levo, eti Baba Levo alivyomkaushia akajihisi yeye tayari kumbe anaweza. Baba Levo angekupiga ngumi moja usingeamka.
Yule angepigwa hata kofi tu asingeamka. Mimi nakwambia, wewe mwangalie Baba Levo alivyo, afu avute mkono amtandike moja, asingeamka. Baba Levo kaona mimi haya matatizo siyataki, nitampiga huyu asiamke hapa. Na mambo anayotumia tumia hapa tu asije akaenda chini asiamke kabisa. Hujui kupigana, hujui ngumi, hujui kitu chochote. Kwa nini unataka kusumbua watu? Kwa nini unataka kugombana na watu? Itakusaidia nini? Wallahi wa bilahi, mimi nakwambia hivi, yule hajui kupigana wala hawezi kupigana na mtu yote kwa sababu hajui.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.